Naitwa Ikupa Steven Mwaifwani, ni mkurugenzi wa Ikupa Financial Services Limited. Kilichonifanya niweze kufika hapa Mbeya ni tukio zima la tamasha ya kwaya ya Rwanda Moravian, vijana kwaya ya Rwanda Moravian wana tamasha yao ambayo inaanza leo mpaka Jumapili, lakini lengo kubwa la kufika hapa ni kutaka kuchangia. Mimi naomba tu nitoe, yani niseme niwatoe hofu watu. Mimi sipo hivyo, sipo kwa hivyo. Mimi ninachangia tu, na mimi nimekuja tu kuchangia huduma za kanisani kama nilivyosema hapo awali. Rwanda Moravian wana kwaya ya vijana ambayo inaitwa Paradise Choir, ambayo inatarajia kuweka tamasha lake ambalo ni kubwa sana la kihistoria siku ya Jumapili, lakini lengo kubwa ni kununua uwanja na gari, ambapo hivyo vitu vitatumika katika wakati mwingine kuendelea kutoa ibada au kuwafikia watu ambao wameshindwa ambao yani ni huduma ambayo naweza nikaizungumzia kwamba hii ni huduma ambayo tunatoa ili tuweze kuwafikia watu kwa namna moja ama nyingine. Tunawafikia watu hata kwa sadaka, tunawafikia watu kwa mikopo, yani tunawafikia watu kwa namna mbalimbali katika kutoa misaada. Kuhusu masuala ya kugombea au kitu kingine, si hapana.
Okay.
Yes. Mimi nimekuwa nikichangia karibu makanisa mengi Tanzania nzima. Ikumbukwe kama chombo cha habari, unakumbuka hata kuna kipindi kulitokea maafa Hanang, niliweza kwenda kutoa msaada, lakini ikatokea ni Kilombero Tuliani, niliweza pia kwenda kutoa msaada, na ni makanisa mengi sana nimekuwa nikiweza kuchangia kwa lengo la kurudisha kwa jamii, kwa sababu kazi ya kampuni yangu kwa ujumla wake ni kusaidia jamii. Kwa hiyo ukianza kuangalia hata kanisa, yani ipo ni kama swala la kutoa sadaka. Unavomkopesha mtu ambaye hana mtaji, hajaweza kukopesheka sehemu yoyote, lakini kampuni yangu imeweza kumsaidia, ni sawa tu na unavotoa sadaka kanisani. Hivyo ni vitu ambavyo mimi vinaenda pamoja. Nataka kuambia wajitokeze kwa wingi kushuhudia hilo tamasha la kihistoria siku ya Jumapili. Watajifunza vitu vingi, watapata burudani ya kutosha, kwa sababu kuna kwaya mbalimbali ambazo ni kwaya mahiri sana hapa Tanzania, zitafanya matukio, zitahubiri, wataimba, watafanya vitu vingi hiyo siku ya Jumapili. Kwa hiyo napenda kuambia wakazi wa Mbeya wajitokeze kwa wingi kushuhudia hilo tukio.